Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Tukumbushane kidogo sehemu ya 8 pale ambapo tulipoishia. Katika sehemu ya 8 tumwishoni kabisa tuliishia mahala ambapo ni nje ya duka la Jamal, duka ambalo ameandaliwa na Zainash. Jamal akiwa nje ya duka lile, ghafla alimuona Ayania ambaye ni dada yake na jini Zainash akiwa amekuja, na katika mazungumzo Ayania alikuwa na makusudio yake, lakini akamwambia Jamal, nikufahamishe yule ambaye ulishiriki naye kitendo kile, aliyekuwa akifanana na mpenzi wako Zainash, unamjua ni nani? Jamal akikumbuka vile ambavyo ilivyotokea siku moja kabla, alikuwa akishiriki tendo la ndoa na jini aliyekuwa akiamini kwamba ni Zainash, lakini baadaye Zainash wa kweli akatokea. Kumbe yule hakuwa Zainash, alikuwa amejitengeneza, amejifananisha kwa sura ya Zainash, hivyo Jamal hakumtambua. Sasa Ayania anamwambia, je, nikufahamisha alikuwa ni nani? Jamal akamwambia ndio, nifahamishe. Akamwambia hakika yule alikuwa ni Bibi Mahike, yaani Bibi Mahike, bibi yetu sisi ndo alioshiriki pamoja na wewe kile kitendo, jambo ambalo lilimstajabisha sana. Jamal alishangaa, hivi ni kweli bibi yule vipi aje amfuate yeye tena, aje katika sura ya mjukuu wake Zainash, aje ashiriki naye kile kitendo bila yeye kufahamu? Kana maswali mengi ya kujiuliza. Dakika zile zile akatokea Zainash mwenyewe. Zainash alipotokea akamkuta Jamal akiwa amesimama na dada yake, yani Ayania, lakini Zainash akiwa amefahamu kila kitu kilichoongelewa pale. Kilichomuumiza zaidi Zainash ni kwa kuwa hakupenda kumuona Jamal akiwa karibu na Ayania, hivyo wakawa wamekutana pale, na hapo Jamal akiwa anasubiri aone nini kitakachotokea baada ya kukutana majini wale wawili, mtu na ndugu yake ambao wana ugomvi wa kimapenzi walimgombania Jamal. Hiyo ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Sasa tunasonga na sehemu ya 9. Nikukumbushe tu ya kwamba msimuliaji wako ni mimi, jina langu niite Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp unaweza kunipata kwa ushauri na rai na mahitaji ya chochote kile. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Tunasonga mbele. Naam. Zainash baada ya kufika pale akamkuta Ayania naye amekusha wasili, yuko maeneo yale. Akamtizama Jamal kwa makini sana, kisha Zainash akatamka kumwambia Ayania, Ayania, umefuata nini hapa? Ayania hakutaka kusubiri kwa sababu alijua nini ambacho yeye amekifanya kina credit gani katika harakati zake za kumtafuta na kumhitaji Jamal. Ayania alipotea pale, ishara ya kuwa ametoweka katika maeneo yale. Akabaki Jamal pamoja na Zainash. Baki Jamal pamoja na Zainash. Zainash akamwambia Jamal, najua umefahamu kuhusu bibi yetu Bibi Mahike. Bibi Mahike amekuwa ni miongoni mwa maadui. Sasa na hesabu ya kwamba adui ya kwanza ni naye ambaye ni dada yangu Ayania, nina adui ya pili ambaye ni Bibi Mahike. Bibi Mahike mara baada ya kufanya mwili wake kuwa strong kwa kutoa kafara, aliporejeshwa kuonekana kuwa msichana, sasa ameamua kuyaingilia mapenzi yangu, maana amekuwa na tamaa dhidi yako. Hivyo Jamal, ninakuomba, huu ni kipindi unapaswa kuwa makini sana na msimamo. Unapaswa kunifahamu mimi kwa alama ambazo nimekuonyesha. Unapaswa kunizoea, na tafadhali usije kumkubali mwingine yeyote. Jamal, unajua mimi ninakupenda na niko tayari kufanya chochote kile ambacho unakitaka. Muda huo na wakati huo, Jamal alichokuwa anakiwaza yeye ni mafanikio tu. Jamal hakuwa akiwaza mapenzi baina majini hawa. Jamal alihisi anapocheza na mapenzi ya majini hawa, alihisi kama anacheza na mapenzi Ya watoto wa kike wa kibinadamu, kwamba anaweza kumsaliti anayemtaka, anaweza kutembea na anayemtaka, anaweza kuishi. Jamal alikuwa na react kama vile kingasti. Yani kingasti ni mtu ambaye analelewa na mwanamke, mwanamke anamhudumia mwanamume kifedha, kimahitaji mbalimbali. Basi yule mwanamume anayehudumiwa huku kwetu Bongo humuita kingasti. Jamal alikuwa anahisi kama yeye ni kingasti juu ya wanawake waliotokea kumpenda. Kwa hiyo swala la Ayania kumgombania, kumhitaji wala halikumshughulisha. Swala la kusikia Bi Mahike naye amejiingiza katika mapenzi yake, naye Jamal halikumshughulisha. Jamal alikuwa anaangalia kitu gani ambacho yeye anakihitaji kukipata, mali na mafanikio ya kimaisha. Alijua ndo mafanikio yake, lakini maskini ya Mungu, Jamal hakuwa akijua nini atakwenda kukutana nacho mbele na mwisho wake ni nini, na mwisho wake ni nini. Wanawake wetu wa kibongo akiumia sana kwenye mapenzi, mwisho wake akiumia sana sana, mwisho wake hukata tamaa, na kama si kukata tamaa, akizidi sana yakamtia uchizi, huenda kunywa sumu na kufa. Lakini je, kwa majini huwa nini wanapotokea kusalitiwa na yule ambaye walimwamini? Nini huwa kinatokea? Tusongane na simulizi hii. Baada ya maelezo hayo machache, Zainash akamwambia Jamal, lakini Jamal, kwa ninavyosoma ubongo wako, we ni mwanaume mwenye tamaa sana, we ni mwanaume mwenye kuhitaji mafanikio. Tafadhali mimi ninaomba nikwambie, nitakuwekea mitego kila kona, ninakuomba usije ukajaribu kufanya lolote kwa yoyote yule, ukiwa dhahiri unajua ya kwamba sie mimi. Naomba ushikamane na mimi. Baada ya muda Zainash akapotea na kumwacha Jamal. Jamal baada ya kuhakikisha Zainash ameondoka, Jamal aliingia ndani katika duka lake, akawatizama wafanyakazi wake ambao wako pale. Kumbuka duka la Jamal lina siku mbili tu. Majirani mtaani wanashangaa, mtu ambaye nyumba haikuwa ikifanya kazi yoyote ile imekuja kuchukuliwa frame zile, na kisha siku ya pili alikwisha weka product zake za vitambaa na mafundi walishawekwa na tayari wateja walishaanza kufika. Majirani na watu waliozunguka lile duka walishangaa, lakini hawakujua kwamba duka lile na maendeleo yote yanasababishwa na jini Zainash. Anapoamua lake basi huamua. Jamal alikaa, aliwaza mambo mengi sana, akayaona maisha yanaanza kuwa mazuri. Jamal akaifikiria nyumba aliyokuwa nayo, akafikiria duka alilokuwa nalo na vile vilivyomo. Lakini Jamal hakusahau maneno yalikuwa yametamkwa na Bwana Abdul dakika za mwisho Abdul alipokuja kuyashuhudia maajabu katika lile duka, ambapo alimwambia safari yako bado ni mbali na chunga, maana utakutana na matatizo mengi sana utakayokutana nayo mbele. Aliwaza maneno ya Abdul ilikuwa anamaanisha kitu gani? Kwa upande wake yeye hakufikiria, maana hakumjua Abdul alikuwa pia ni mtu wa namna gani. Dakika chache wakati Jamal akiwa yuko ndani ya duka lake, ghafla alipogeuka katika upande wa mlangoni alishuhudia kumwona binti mmoja amekuja. Alikuwa ni binti mzuri, binti mwenye mwonekano wa kupendeza na kuvutia. Jamal akakaribisha akijua ni mgeni amekuja, anahitaji pengine kununua moja ya vitambaa. Basi yule binti akasogea, akaingia karibu, akasogea karibu na Jamal, kisha akauliza, samahani, naomba kuuliza bosi ni nani hapa? Alipouliza hivyo Jamal akamwambia, usijali, ni mimi hapa ndio bosi mwenye ofisi hii. Una shida na kitu gani? Labda unahitaji fulani? Akamwita mmoja katika mhudumu, njoo mumhudumie huyo. Yule binti akasema, hapana, mimi nina shida na wewe. Akaulizwa, una shida gani? Akaambia, mimi bwana ninatafuta kazi, ni fundi mzuri wa kudesign. Niliona matangazo yako katika social networks, niliona matangazo yako Facebook na Instagram, na nikajaribu kurequest kutuma, lakini hukufanikiwa kunijibu. Lakini baada ya kugundua duka lilipo na kazi zimeanza, nimekuja. Hakika mimi ni designer mzuri wa mavazi, hasa mavazi ya kike, lakini pia ni mshonaji mzuri, na hakika ya utanipenda katika ufanyaji wa kazi.
Jamal akamwambia, lakini nilihitaji watu wachache tu, maana yake na nimekwisha wapata watu ambao ninawahitaji. Yule binti akamwambia, tafadhali, hakika mimi nina shida, mi pamoja na familia yangu, mimi ndio tegemezi, mama yangu, baba yangu na wadogo zangu, mimi ndio ninawahudumia, ninawalisha, ninawapa fedha wanachokihitaji. Ni muda mrefu umepita, sina kazi, nauguliwa na ndugu zangu, nashindwa kuwauguza kwa sababu ya pesa. Tafadhali ninaomba unionee huruma Jamal, ninaomba unionee huruma. Jamal kwa masikitiko alipomwona yule binti namna ambavyo machozi ilikuwa akimtoka, sura yake ya huruma, Jamal akamwambia basi haina shida. Basi alimtafutia section maalum ya ufanyaji wa kazi, akamweka katika kitengo cha madesigner na washauri wa pale, akawa anaonekana. Jamal basi akaendelea na shughuli zake za duka hilo, na hatimaye baadaye usiku duka lilifungwa la nguo hilo, Jamal na kurejelea nyumbani. Wakati anatembea barabarani, Jamal aliwaza, aliona sasa nimekosa kitu kimoja hapa, sasa nahitaji usafiri wa kutembelea barabarani na maeneo mengine. Kama nyumba nzuri ninayo, duka nzuri litakaloniingizia fedha zenye uhakika ninazo. Sasa nahitaji kupata usafiri hapa. Sasa natakiwa niongee moja kwa moja na Zainash, nitakapokutana naye nimfahamishe kuhusiana na usafiri ambao ninauhitaji. Kweli Jamal akarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, Jamal alifika karibu na nyumbani kwake, akamwona rafikie Abdul ambaye nyumba zilikuwa zimepakana tu. Abdul alikuwa na nyumba moja sio nzuri sana, lakini nyumba ndogo ye wastani tu. Akamsalimia Abdul, bwana habari za saizi bwana? Abdul akajibu salama, asalamu alaikum. Ambia wa alaikum salam. Kaambia naona umerejelea. Ndio bwana, nimerejea. Haya, shukran bana. Bwana Abdul alikuwa yuko nje pale na Jamal akaingia zake ndani. Jamal akiwa na wazo lingine ambalo ni wazo la usafiri. Hivyo Jamal akawa amelala usingizi, amelala nyumbani kwake, na maisha yakawa yanasogea mbele, siku zikawa zinasonga mbele. Biashara ya Jamal ikaanza kuingiza kipato kikubwa sana, fedha zikaanza kuingia kwa Jamal, na Jamal akaanza kupata fedha, na nyumba hii ilikuwa ni nzuri, biashara ni nzuri. Hatimaye Jamal akafanikiwa kununua usafiri wa kutembea naye. Alinunua gari ya thamani sana aina ya BMW, gari ambayo iko na thamani kubwa sana. Hivyo basi Jamal akapata usafiri mzuri wa kutembelea. Muda mchache ile BMW akaiona haiwezi kumiliki mishemishe na harakati za kwenda anapopataka, akanunua gari nyingine aina ya Aria ambayo hii inaweza kuzunguka naye mahala popote. Akawa na gari mbili ambazo zinaweza kumsaidia. Jamal alikuza kibiashara yake, alikuza kipato chake, akajikuta na maduka zaidi ya mawili, takriban maduka matatu sasa yalikuwa ya biashara kubwa ya nguo, na akawa maarufu mjini kwa biashara hiyo ya nguo kama Jamal Vitambaa. Kumbuka umri wa Jamal nao pia ulikuwa unazidi kwenda, na kumbuka Jamal ni binadamu. Mapenzi ya Jamal pamoja na Zainash yalikuwa amekuwa, lakini usisahau ya kuwa bado Ayania alikuwa akijaribu kupambana kuhakikisha anampata Jamal, lakini alikuwa kama ameanza kukata tamaa, anatafuta namna ambavyo anaweza akamtega Jamal, itakuwa namna gani? Lakini Jamal katika mizunguko yake akatokea kumpenda binti mmoja katika wafanyakazi wenzake, kwa sababu kumbuka Jamal alikuwa na moyo, ni binadamu, hivyo alijua anacheza shere na mapenzi ya majini, lakini moyo wake na nafsi yake alimvutiwa na binadamu mmoja. Alivutiwa na binti mmoja alikuwa anaitwa Subira. Yule binti kama utakumbuka, yule binti ndiye ambaye aliyekuja pale kwa Jamal na kuomba kazi akidai familia yake ina matatizo, ina shida, ina mitihani, ina maradhi. Hivyo Jamal alitokea kumpenda sana yule binti, na Jamal akaanza kumsogelea taratibu na kuanza kuweka mahusiano na yule binti. Kweli yule binti hakumkatalia. Jamal akawa na mahusiano ya siri na yule binti, na mahusiano ya siri na yule binti ambaye anaitwa Subira. Jamal akiamini sasa hapo ndio amependa. Kadri siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele, Jamal alikuwa upendo wake ukionekana dhahiri kwa kumpenda sasa binadamu. Na wakati ambapo Jamal anaishi katika maisha hayo, aliona kama yametulia.
Lakini siku moja Jamal akiwa anatoka dukani kwake, tena akiwa na yule binti ambaye anaitwa Subira, ghafla mbele yake walikutana na msichana mmoja, si wa makamo sana wala si binti mdogo. Jamal alipomtizama akaikumbuka sura hii kwa mara ya mwisho ilikuwa ni kule ujinini aliiona, na ni baada ya kuondoka kutoka katika mji wa Bima Hike kuelekea katika utawala wa wale majini wenye nguvu, ili mradi waweze kwenda kupatiwa nguvu na Bima Hike arejee katika hali ya ujana. Anaikumbuka sura ya Bima Hike kurejea katika ujana, hivyo maana yake akatambua Jamal huyu alikuwa ni Bima Hike. Bima Hike alimtizama tena katika sura ya kuonyesha kwamba Bima Hike alivutiwa sana na Jamal. Bima Hike akamsogelea Jamal, akamtizama vizuri Subira, akamwambia Jamal, kuna jambo linaweza likatokea kubwa sana hapo mbele, lakini utakapoona umekosa msaada, njoo kwangu, nitakusaidia chochote utakachokitaka. Chochote utakapoona umekosa msaada, utapoona yule unayemwamini anakudhihaki na anakuletea madhara, ninakukaribisha kwangu. Kisha Bima Hike akaondoka. Yule Subira hakujua wala hakutaka kujua nini kilichokuwa kinaendelea, na Jamal alishangaa kidogo kwa nini Subira hakureact kwa namna yoyote ile, lakini safari yao iliendelea. Hawakufika mbali, Jamal kwa mbali alimuona Ayania. Ayania akiwa anawatizama kila ambacho walichokuwa nakifanya. Alionekana kama Ayania amenyamaza wala hachukui hatua nyingine zaidi ya kuwatizama, lakini mwenyewe katika nafsi yake alikuwa ana maana. Wakati wanasonga mbele, walikwenda mpaka nyumbani. Walipokwenda mpaka nyumbani, hii ilikuwa ni mara ya kwanza Subira anafika nyumbani kwa Jamal. Baada ya kufika nyumbani kwa Jamal, wakashuka katika gari nzuri alikuwa anaiendesha Jamal na hatimaye kuingia ndani. Jamal akijisemea moyoni mwake, leo itakuwa ni kwa mara ya kwanza ninataka kushiriki kimwili na binadamu mwenzangu. Wakati Jamal amejisahau kama yeye ana mahusiano na ya kijini pamoja na jini anaitwa Zainash. Lakini haukupita muda, Zainash alitokea katika chumba ambacho alimokuwa Jamal. Alipotokea akasimama kwa pembeni katika korido ambaye Jamal hakumuona. Akawa anamtizama Jamal. Kati anamtizama Jamal, haukupita muda yule binti Subira akawa amefanikiwa kumuona Zainash. Mara baada ya kumuona Zainash akamtizama Jamal, Jamal naye alimuona Zainash. Baada ya hapo Subira aliamua kufungua mlango na kisha kuondoka zake. Subira akaondoka zake kurejea dukani. Jamal akasimama kumwangalia Zainash. Zainash akamsogelea Jamal anamwambia, kwa nini unataka kunisaliti Jamal? Kwa nini unataka kusababisha matatizo? Jamal, umesahau nilikwambia kwamba mimi ninakupenda, umeweka mahusiano na mimi. Jamal, mimi ni mzuri sana na mwema, hasa pale unaponitendea mema na unapoishi vizuri vile ambavyo ninataka. Lakini Jamal, nikwambie, ukiyataka matatizo, shida na mitihani kukabili, basi kiuka amri zangu, kiuka kanuni zangu. Naona umeanza kusahau, umeanza kunisahau na sasa unaanza kuweka mahusiano na mwanamke mwingine. Ninakuonya Jamali, usije ukarejea tena. Kisha baada ya hapo, ikiwa Zainash kakasirika mpaka Jamal aliogopa, Zainash akapotea, ishara ya kuwa ametoweka. Huku Subira alipoondoka, alisogea mbele, hakufika mbali sana, alikutana na Ayania. Alipokutana na Ayania, basi Subira akabadilika kutoka katika hali ya umbile alilokuwa nalo na hatimaye kuwa karibu na Ayania, karibia kufanana naye. Ayania anamwambia safi sana. Kumbe Subira alikuwa ni mtumishi wa Ayania. Ayania alimtuma Subira makusudi kwenda kuomba kazi katika duka la Jamal, ili mradi kufanya ukaribu na Jamal. Na lengo lake Ayania anamwambia, lengo langu mimi nataka uweke mahusiano ya dumu, mahusiano yako wewe na Jamal. Hii itengenezwe ugomvi wa Jamal pamoja na Zainash. Ukipatikana ugomvi mkubwa baina ya Jamal na Zainash, basi kitakachotokea mimi nitapata mwanya na nafasi ya kuweza kupenya. Nataka ugomvi. Najua Jamal anahitaji mapenzi kwa binadamu mwenzake, hivyo asipokujua kama wewe ni jini, atakupenda akiamini amempenda binadamu mwenzake, na wewe uishi daima ukiishi akikutambua kama binadamu.
Ila kujua kwamba wewe ni jini na nimekutuma mimi. Lengo langu nataka mahusiano yavunjike, mahusiano yakatike. Nimekutengenezea dawa, hata Zainash atakapokuona hatojua kama wewe ni jini, hatakuona wewe ni kama binadamu tu wa kawaida, ili usiweze kushtukiwa. Lakini lengo langu na kusudio langu, ifike wakati Zainash na Jamali wagombane. Wakishagombana Zainash na Jamali, basi mimi ninaweza kuingia kati na nikachukua nafasi na hatimaye Jamal akawa wa kwangu, kwa sababu lengo langu mimi ni kumpata Jamal. Subira kwa utumishi aliokuwa nao kwa Ayania alikubaliana na hilo, wala hakupinga. Alionekana ni mnyenyekevu sana mbele ya Ayania. Subira akaondoka akaenda moja kwa moja mpaka dukani. Alipofika dukani akaendelea na shughuli zake zingine za kawaida, huku Jamal naye aliona muda mzuri ni wa kuondoka yeye hatimaye kuelekea dukani. Lakini nje alikutana na Abdul. Abdul akamtazama akamwambia, hebu tenga muda ukae na ujifikirie. Jamal anamuuliza, nitenge muda nijifikirie kitu gani? Abdul akamwambia, tenga muda jifikirie kile ambacho unakifanya, na ukijifikiria maisha yako ulipotokea na unapokwenda, utagundua mkuki mbaya unakwenda kuchoma utosi wako na kukuletea madhara katika maisha yako. Kisha Abdul akaondoka. Siku zote Abdul amekuwa na mafumbo sana kwa Jamal, lakini Jamal asijue nini ambacho anakikusudia Abdul. Lakini si kitu kingine alichokuwa anakiwaza na kukikusudia Abdul isipokuwa ni kuyaona maisha ya Jamal yanakwenda kuangamia, kwa kuwa anaishi chini ya utawala wa majini, akiamini anawachezea shere majini, akiamini anaweza kuwatoka atakavyotaka kwa muda wowote ule. Wakati wa majini kadhaa tayari wameshaanza kuwa na shida na mitihani kwa ajili yake. Jamali alikuwa anajipa moyo ya kwamba atachokitaka atakipata kutoka kwa majini na ataachana nao, atawakataa kama anavyoweza kumkataa binadamu mwingine wa kawaida. Hicho alikuwa anajiamini Jamal. Jamal tamaa yake kubwa ilikuwa ni mali, fedha, kuwa tajiri, kuwa na mali nyingi. Jamal alipata nyumba, Jamal akapata maduka, Jamal akapata magari, akaona maisha yamekuwa mazuri. Sasa muda si mrefu ninakwenda kuvunja ukimya, kuachana na majini hawa, na mimi niweze kwenda kuishi maisha ambayo ninayataka mimi sasa. Jamal alijiamini sana kuyafanya hayo, lakini hakujua alichokuwa anafikiria nini Zainash. Zainash alishaanza kuingiza chuki kwa kuona Jamal amekuwa ni mtukutu, Jamal amekuwa hasikii, Jamal amekuwa na tamaa. Si kwamba Zainash afahamu tamaa aliyokuwa nayo Jamal, anaifahamu vizuri. Wakati kwa upande wa pili Ayania, yeye lengo lake ni kutia ugomvi baina ya Zainash na Jamal, ili mradi wakishagombana Ayania amchukue Jamal. Lakini wakati wa Bibi Mahike yeye amekaa pembeni katika mchezo ule na usoma vizuri, na amemwahidi Jamal kwamba Jamal akiona kuna matatizo upande alipo akubali kwenda kuomba msaada kwa Bibi Mahike, na yeye Bibi Mahike atamkubalia. Lakini Jamal bila ya kujua kwamba amewekewa mtu akidhani ni binadamu ambaye ni mfanyakazi wake, na yeye kampenda, sasa akidhani ni binadamu, lakini kumbe ni jini ambaye amewekwa na Ayania, na lengo ni kwenda kuvuruga yale mahusiano na kutengeneza migogoro. Je, huyu Jamal atawezaje kuwatoka majini hawa? Je, Jamal malengo yake yatafanikiwa ya yeye kupata mali na kuwakwepa majini hawa na kisha wasimsumbue? Atafanya nini Jamal? Nini kitakachotokea? Hakika tutapata mazingatio makubwa na mazuri katika kisa hiki cha Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Nisikuchoshe ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, nikuombe ruksa yako. Leo tutaishia hapa katika sehemu hii ya 9 na tukutane katika sehemu ya 10. Itakuwa ni siku ya Jumatatu inayokuja. Jumatatu inayokuja itakuwa ni siku ambayo itaruka sehemu ya 10 ya simulizi hii inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Yaani Jamal alipendwa kweli na jini, akahudumiwa na kupewa chochote alichokitaka, maisha yake yakawa mazuri, lakini baadaye haya ndiyo yaliyompata. Ni yepi yaliyompata? Kwa kuwa nasonga mbele, uko nami msimuliaji wako ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143.
Asante, nashukuru. Kama hujafanikiwa kusubscribe na kushauri, bonyeza subscribe neno alama nyekundu kisha alama nyeusi ya kengele, utapata kila kitu. Nikukumbushe tu ya kwamba kuna kipindi cha mafunzo tunayapata kutokana na filamu za zamani za Kihindi, na sasa tuko na filamu ya Kihindi inayoitwa Karan na Arjun. Tunaangalia mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza kupitia hayo. Usichoke na usiache kutizama kipindi hicho, kwa sababu tunarekebisha mpangilio wa vipindi ili mradi kila kitu kwa wakati tuliouahidi. Asante, shukran. Habari.